Habari, karibu sana hapa YouTube channel. Ningependa nianze, hii ni kozi full kabisa, okay? So nitakuwa nafundisha kuanzia sehemu ya kwanza na kuendelea na mpaka tutakapomaliza hiki kitabu. So na hakikisha kwamba umesubscribe lakini pia umelike, na hii ni kwa sababu Watanzania wengi hatuna mafundisho ambayo yamepangiliwa, okay? So hii ni sehemu ya kwanza ya candlestick masterclass. Candlestick masterclass. Hii ni sehemu ya kwanza. Lazima ujue candlesticks origin yake ni wapi? Ni Japani, ndio maana zinaitwa Japanese candlesticks. Okay. Sasa kuna aina mbili za candlestick, kuna bullish na kuna bearish. Okay? Kuna ile inayoenda juu na kuna ile inayorudi chini. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Yes. So utajuaje inayoenda juu na ipi nyingine inaenda chini? Bullish ni ile ambayo inaenda juu. Bulls maana yake wanavyopigana bulls, wale ng'ombe madume toka chini kwenda juu. Bearish yani bears, mnyama dubu, yeye wanapigana kushuka chini. Okay. Sasa baada ya kumeelewa hicho kitu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye candle kama hii utajuaje? Cha kwanza tutaanza na hii candle ya upande wa kushoto. Unaweza ukaona kuna high hapa juu, alafu kuna low hapa chini. Candle zote mbili zina high na low, yani juu na chini. Tofauti ni ipi? Hii lily body ukiangalia ina juu yake hii ambayo imekaa kama rectangle, kama block, hii ya pembe nne. Huku ni chini, alafu huku ni wapi? Ni juu. Huku chini ikiwa ndo open, maana yake ilifunguka huku, candle ilivyokuwa inaanza kutengenezwa ilifunguka huku chini, alafu ikaenda juu, ikaenda ikaenda hadi huku juu, ikatengeneza high, ikaja ikafunga hapa. Maana yake hii moja kwa moja hii ya kushoto ni bullish candle, kwamba yenyewe imeenda wapi? Juu. Why? Kwa sababu open iko chini, alafu close iko juu. Kwa hapa hivi unaweza ukaona open iko juu, close iko chini. Maana yake hii ya kushoto ni bullish, hii huku ni bearish. Hii ya kushoto inaenda juu, hii ya kulia inaenda chini. Utazijuaje kwenye nanilii, kwenye trading view au MetaTrader? Utazijua kwa kuangalia rangi. Lakini ukiona kwa mfano candle mbili zimefuatana alafu zimeenda juu, maana yake ni bullish. So ile rangi ya hiyo candle inamaanisha nini? Bullish. So huwa zinatofautishwa kwa nini? Kwa rangi. Na wewe ni vizuri zaidi ukizitofautisha kwa rangi, okay? So haya maelezo ndo hayo nimetoka kukuambia hapo. Sasa lazima ujue candlestick body sizes ni kitu gani, okay? Yaani pale ambapo tunakuwa na size tofauti ya hizi body, kwa sababu nimekuambia body ni nini, si nimekuelezea body ni hili hapa, huu mwili, alafu hii ni mikia inaitwa wicks, hii inayochungulia, okay? Sasa nataka nikuonyeshe body, size ya body inakuwa na maana gani. Ukiona body ndefu either ya bullish au bearish, inamaanisha nguvu ya hao kwa sababu bullish maana yake ni candle inayoonyesha buyers, bearish ni candle inayoonyesha sellers. So ukiona buyers candle au bullish candle ni ndefu, maana yake inaonyesha nguvu au pressure ya buyers. Ukiona bearish candle ni kubwa, maana yake inaonyesha pressure ya sellers ni kubwa. Utajuaje kwenye market? Ukiwa unaangalia kwenye chart, sawa, utashtuka. Utajuaje? Utajua kwa kuangalia kama mfano candle zilikuwa zinakuwa kubwa kubwa alafu zinaanza kuwa ndogo, maana yake kama ilikuwa ni bullish candle zinaendelea kuprint bullish candle, alafu ghafla ukaona zinaanza kuwa ndogo, maana yake anytime market inaweza ikareverse, kwa sababu pressure ya buyers maana yake inaanza kupungua kwenye nini? Kwenye market. So huwa tuingii tu. Kwa mfano let me give you an example. Ngoja nikupeleke kwenye trading view. Sijajua hii kompyuta kama ina trading view. I mean kama trading view yake imekuwa customize. Ngoja nikuonyeshe. Okay. Tan, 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 tan.
Okay, tutaitengeneza tu. TradingView ukiifungua kama hujawahi kuitumia inakuwa hivi. Okay? Sasa nataka niibadili. Labda tuchukue nini? Gold. Okay, ngoja tuchukue tu pair za kawaida. USD JPY labda. So unaiona USD JPY. Utajuaje hapa sasa kwamba bullish ni ipi? Kwa mfano hapa ukija ukatazama tu kwa haraka haraka ni very easy kujua. Unaona kama kijani hapa, si unaona zimefuatana? Kufuatana tu hizi zinaonyesha zimeenda juu, si ndio? Zinaonyesha ni bullish candle. Hizi nyekundu hata kama hautaona, ila hizi mbili kwa mfano hapa na hapa, au hizi tatu tap tap, zinaonyesha nini? Bullish candle. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa ambacho kitakusaidia. Njia rahisi ya kujua reverse kwamba market inataka ku reverse ndo hiyo, unaangalia size pia ya candle. Watu wengi wanakalili candle tu majina, hawajui. Kwa mfano hapo unaweza ukaona tulikuwa tunaona candle hii nyekundu na hii iliyofuata ikawa kubwa zaidi, afu hii ikapungua. Kitendo cha body kuwa kidogo ni alama ya kwamba sellers wanaishiwa nguvu. Ndio maana unaona iliyofuata ilienda juu. Ndio maana you see what the next one ilienda wapi juu. Sawa? So ukiona candle zimepangana alafu ghafla tu unashangaa candle zimeanza kuishiwa nguvu, hiyo ni alama ya kwamba anytime T market ina reverse. Anytime T. It is very easy, unaweza ukatumia candles tu kujua direction. Umenielewa? Yes. So hiyo ni concept ya kwanza. So body size inatusaidia kujua pressure. Lakini kuna kitu kinaitwa candlestick shadows au tails, mikia. Sawa eh? Mikia ina umuhimu gani? Sawa eh? Kwanza mikia sometimes inatuonyesha session kwamba iko high au low, si ndio eh? Kwa mfano ngoja nikuonyeshe kitu. Unaona hapa kuna long upper shadow, kuna long lower shadow, si ndio eh? Ukiona shadow imeenda hivi juu, yani imefanya kama rejection, unaona kama haka ni alama ya reversal. Umenielewa eh? Ni alama ya reversal hasa kama market kwa mfano ilikuwa bullish inaenda juu. Sawa eh? Alafu ghafla kikatokea candle kama hii ya long upper shadow, ni alama, sawa eh? Kwamba session of course ilitokea vizuri huku juu, lakini in general ni alama ya rejection. Rejection. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Yes. Lakini pia hii inaonyeshaga nguvu ya buyers na sellers. Kwa mfano kama hii candle nyeusi ni ya bullish, si ndio? Si unaona hii wicks zilienda juu tap, alafu ikarudi chini pap mpaka huku chini. Hii kama ni bullish hii nyeusi, si ndio? Unaweza ukaona hivi candle ilifunguka hapa chini, ika open, ikaenda hadi huku juu. Cha ajabu ilikuja kusukumwa mpaka hapa pap. Maana yake muda kama huu sellers wanaenda kuingia. Ndio maana hii ni rejection, kwamba sign ya reversal. Why? Because huku juu inaonyesha pressure ya sellers. Okay? Pressure ya nini? Ya sellers. Si kama umenielewa mpaka hapo. Kuna kitu kinaitwa candlestick pattern. Sasa hizi nitaenda kukuelekeza vizuri kwenye video inayofuata. Endelea kujifunza hapa hapa. Karibu sana.